UDA na wale wa ODM kusitisha migogoro ya ni nani atakayewania wadhfa wa unaibu wa rais katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Akizungumza wakati wa hafla ya Iftar iliyoandaliwa katika Ikulu ya Mombasa, Rais Ruto amebaini kuwa viongozi wa vyama hivyo viwili wana jukumu la kuunganisha Wakenya, hivyo basi hawapaswi kuzozana kuhusu nyadhfa za uongozi serikalini. Ni taarifa ambayo umeandaliwa na James Mwangi.
Huku tofauti zikiendelea kushuhudiwa baina ya viongozi wa chama cha ODM na wale wa UDA kuhusu nani atakayekuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi hao kusitisha migogoro ya nyadhifa serikalini, akibaini kuwa wanapaswa kudumisha umoja, hatua itakayosaidia kuimarisha umoja wa kitaifa.
Viongozi wa chama ya ODM na viongozi wa chama ya UDA, tafadhali musigombane, musigombanishwe. You have a responsibility to unite this nation. Musigawanye taifa letu la Kenya. Tafadhali nawaomba.
Rais ameonyesha kuwa na imani kwa ushirikiano wa vyama hivyo viwili wakati na baada ya uchaguzi huo mkuu utaleta mafanikio makubwa kwa taifa la Kenya, huku akiorodhesha yaliyofanikishwa kupitia muungano wa serikali jumuishi.
Leo hapa hatungekuwa tunaongea mambo ya National Infrastructure Fund if there was no broad-based government. We would not have had the capacity to even raise resources using the Kenya Pipeline IPO or the Safaricom process. It would not have been possible. It's because of unity.
We shall work together to make sure when a president, when the next elections come and those developments are there of infrastructure in the north, it is more than enough. We shall contain water, water which will be used for irrigation.
Amewakosoa viongozi wanaoendeleza siasa za ukabila na migawanyiko, akibaini kuwa katika uchaguzi wa mwaka 2027 viongozi watachaguliwa kulingana na yale waliofanikisha.
Those who believe in division, those who believe in exclusion, the ethnic chiefs, they will not succeed in this country. Mungu hatawaruhusu. Leadership in Kenya is going to be measured by your track record and your plan on how you're going to make this country better, not on how you tell us about the challenges of our nation. We all know what the challenges of Kenya is. The difference is going to be made by those who have a plan and a solution.
James Mwangi, Undugu TV.